Mtazamaji, kwa habari za michezo za kimataifa tunajiunga na Hilal Riami.
Mchezaji nyota wa timu ya Real de Madrid ya Hispania Cristiano Ronaldo ameibuka tena na tuzo ya kiatu cha dhahabu kutokana na kuwa kinara wa ufungaji wa mabao kwa msimu wa mwaka 2014-2015 barani Ulaya. Ronaldo amenyakua tuzo hiyo kwa mara ya tatu ikiwa ni timu ya Real de Madrid akifunga mabao 48 msimu uliopita na ligi kuu ya Hispania maarufu kama La Liga. Tuzo hiyo pia ameitoa katika msimu wa 2007-2008 akiwa na timu yake ya zamani ya Manchester United. Kwa maana hiyo, nyota huyu wa kimataifa wa Ureno anakuwa mchezaji wa kwanza barani Ulaya katika historia ya miaka 47 kutoa kiatu cha dhahabu mara nne. Mara baada ya kukabidhiwa, mchezaji huyo amejinasibu lengo lake ni kuendelea kuwa tishio katika ufungaji na hana shaka kuitoa kwa mara ya tano. Cristiano Ronaldo ameiwezesha pia timu yake ya taifa ya Ureno kufuzu fainali za kombe la Ulaya zitakazofanyika mwakani nchini Ufaransa. Na hali ya simanzi na huzuni kubwa ilitawala kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Uholanzi maarufu kama Orange sambamba na mashabiki wao mara baada ya timu hiyo kukubali kipigo cha mabao 3-2 dhidi ya Jamhuri ya Czech nyumbani. Uholanzi iliyokuwa ikihitaji ushindi kwa udi na uvumba ilijikuta ikikatwa maini kufuatia bao la kujifunga la Robin van Persie na ikawa nyuma kwa mabao 3-0 na kuwa na mlima mrefu wa kupanda kwa kushindwa kufuzu kucheza fainali za Ulaya nchini Ufaransa mwakani, na ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu hiyo kushindwa kufuzu tangu mwaka 1984. Wakati fainali za Ulaya zikiwa zimetanuliwa wigo kutoka timu 16 hadi 24, ambapo upangaji wa ratiba wa fainali hizo utapangwa Disemba 12 mjini Paris. Hali ni tete kwa Uholanzi, kwani timu ya taifa ya Uturuki imeshika nafasi ya tatu baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Iceland iliyofikisha pointi 20, huku Jamhuri ya Czech ikiongoza kwa kufikisha pointi 22 kundi A. Timu zilizotinga fainali hizo ni Ubelgiji, Wales, Hispania, Slovakia, Ujerumani, Poland, England, Uswizi, Austria, Urusi, Italia, Croatia, Ureno, Albania, Ireland Kaskazini, Romania, Iceland, Jamhuri ya Czech na wenyeji Ufaransa, huku timu nane zitacheza mchujo kupata timu nne.